Hi guys, how are you doing? It's day 3 in Zanzibar and sasa hivi tunaenda kufanya spa, lakini pia tutakuwa tunahama hii hotel ambayo tupo. We want something new and hii sehemu it's already kind of boring. First of all, it's too big and watu wako wachache sana yani, and hawana huduma labda ile kupika chakula unachokitaka. Everything is just a buffet. Vyakula ni vya kizunguzungu. Watu tumekula vyakula vya kizungu lakini matumbo yameanza kutuuma, so hell no. So the last thing we are going to do here, me, my sisters, my young, tunaenda kufanya spa, and then after the spa tunaenda kucheck in kwenye villa nyingine, and I can't wait muione hiyo villa. Hey, sijui tu. So now tuende tukaangalie eneo la spa.
Rebecca.
Okay. Mimi ni huko eh? Oh, thank you.
My name is Rebecca.
Eh?
Rebecca.
Okay.
I'll be your therapist today.
Okay, thank you.
Okay, are you ready?
Yeah, very, very ready. Msusi wa bongo tuwekeeni.
Yes.
Eh.
Usijali, sungeweka pale wangekusaidia.
Ukiwaambia?
Eh.
I didn't know.
Yeah.
Ni huko?
Yes, ni huko.
Okay. Oh.
This is our treatment room.
Okay. It's time for foot massage. Niweke umwe.
Ah, subiri kwanza. Tuko sawa. Na kuscrub na Himalaya salt.
Okay.
Nachanganya na sabuni.
Minene.
Ni mizuri minene. Na vinyweleo.
Ndio nitaka kusema hivi nywele si hivi sinaweza kuvinyoa hivi.
Unataka kufanyia wax?
Eh, mnafanya?
Wax hapa hatujafanya bado. Sijaletewa vifaa.
Ah. Lakini naweza nikafanya waxing eh?
Eh, hayo maumivu yake.
Mm?
Kazi sana.
Ni maumivu eh? Mm. Done, I'm done with the massage. Mnaona nishavaa nguo zangu za kushindia na sasa hivi tunaenda kutafuta, tunaenda kwenye our next villa, okay? I can't wait. Yeah. It was so nice, by the way. Very refreshing. Jamani. The place is so nice. Zanzibar. Wow. Okay. Wow. Pazuri. Jamani. Okay. Pazuri. Ui. Ui.
Ui, I'm not, yani nikijenga nyumba yangu, I'm not going to build something ordinary. I'm going to build something so beautiful after all this exposure. Pazuri. Oh. Jamani, yani ndio ilibidi tufikie kwanza siku ya kwanza. Utumbo tu tumefanya. Huko kuna ngazi sisi zinaenda wapi?
Kila juu kuna basi.
Eh? Kaa kule wa.
Juu huku kutakuwa kuna sehemu ya kuchill labda.
Jamani, hivi imagine lile jambo letu hapa. Sema yani Zanzibar bana, kitu kimoja kuhusu Zanzibar. Yani sehemu hoteli ni nzuri, ila njia ya kufika huko. Ooh, oh my God. Zanzibar. Hapo unaona Mungu wangu, kuna kitanda kile cha kukaa juu.
Naomba ndio sample.
Wewe.
Unajaribu.
Vitu vyangu kabisa.
Wow. Tatizo kule hapa jananilia hapajaisha.
Unajaribu hapo. Wapi? Hizo nyumba za mjini.
Lakini ni pazuri hapa, inabidi waweke kama kigodoro.
Sasa huku ujue uzuri wa huku unaweza ukapata hata namba ya boda, ukamwagiza chips, ukamwagiza nini.
Kwa nini?
Si hapo tu barabarani kuna makazi ya watu. Kwa hivyo vitu havikosekani.
Unaamua kupanda, unataka kujaribu? Jitoe sadaka.
Moja.
Jamani Mungu.
Nikitokea naanguka nashika.
Hakuna tatizo bwana. Oh, it's nice, eh?
Ndio bara wanaona Wazanzibari.
Eh, nikuoneshe. Kweli inatokea vizuri. Ngoja.
Na miili yenu nyinyi kamba hizo
Jamani, unanitisha.
hamna kamba nyingi sana.
So nice. Eh. Jamani, yani mimi yani nachokitaka kukifanya kwanza nibadilishe nguo, nipige picha nguo zote. Alafu ndo nikae nifanye mambo mengine. Najua hapa nikishapumzika. Alafu hata ndani hatujaingia. Yaani najua nikishalala hapa palivyo hapa. Sitaamka leo. Kuna sehemu ya kuoga nje. Mungu wangu, nani anatupa mfano? Nani anatupa show? Hiyo hapo sehemu ya kuoga. Omari, tunaomba tuone ujuzi wako. Wow. Pananukia. Ooh, I love this. Oh my God. Pananukia vipi? Pazuri. Pazuri sana. Jamani. Damn. Hiki kiwanja kimefika square mita 400 kweli? Hakijafika eh? So mtu anaweza kufanya kitu, yani ni sisi tu tunajiogopaga watu. The place is so nice. Imagine ni wewe tu, wewe mume wako na mtoto mmoja tuseme au wawili. Mnajenga kinyumba chenu kama hiki simple and demure cheki. Kwa kweli. Bedroom nyingine iko wapi? Iko kule. Tuagizeni vitu, mi namna pilau. Wow. Okay. Pazuri jamani, pazuri sana. Bafu ni kama letu, I know. So yeah, now we're going to buy some stuffs for food. Mi natamani pilau, nitapika mwenyewe. Sikununua nguo za kuogelea. Sitaki mtu kuniambia mambo ya umerudia jezi. Excuse me. Kuna bomba hapa linaingiza maji unaweza ukashtuka. Sasa pilau langu lingine na maji inakuwaje? Umeona jamani, tumehamia kwenye villa nyingine. Sasa kwenye hii villa kuna private pool. Wait. Kuna woo!
Okay. Mungu wangu. It is fucking tall. Tall, long, big. I was not prepared.
Deep mama. Deep.
Oh, it is fucking deep. Oh, Mungu wangu.
Utakumaliza.
Eish. Oh, nataka na mimi ni enjoy maji kidogo. Nimeona watu kule tulipokuwa walikuwa wana enjoy sana, na mimi ngoja ni enjoy kidogo. I'm on vacation. Hey, I'm on vacation. I'm sing away for the love of your baby. Jamani, hapa nina kapilau. Aliyechukua wali na nyama aje tubadilishane kidogo, nusu kwa nusu. Na mimi nimechukua pilau, anayetaka pilau kidogo, yeye amechukua wali nyama aje tuchukue nusu kwa nusu. Yaani hiyo sio roho. Hapo naongea ni mnajifanya hamnisikii.
Kwani
Mliochukua wali nyama kina Omari.
ulichaguliwa chakula?
Jamani, mimi nilikuwa na hamu na pilau, lakini haimaanishi kwamba kama wali nyama upo siwezi kuonja.
Yangu limetoka.
Eh?
Passport.
Eh?
Passport imetoka.
Muongo.
Wallahi kabisa, ngoja nikuonyeshe.
Hebu tuone. Hebu tuone. Hebu tuone. Nyie, hebu tuone.
Nakuonyesha.
Jamani, chakula sio hakina chumvi.
This one here.
Mudi kapata passport. Anaishi hapo hapo.
Ndio maana aliwahi airport.
Namaliza kunywa. Wali manikata. Namaliza kunywa.
This here.
Mudi kapata passport.
Maana ndio zangu ya
I'm enjoying. Hapa mimi ni za hapa tu. Kama kikako ungekachukua. Maana jamani, mnaojua kuogelea ndio mnapataga raha hivi eh? Maana hapa mimi tu nimekaa sehemu moja ila nasikia yani amazing. Eh? Chama njoo basi unifundishe. Unaenjoy huko unakula kapilau, umeona kajuisi kana mwamvuli. Jamani, alichukua wali nyama aje tulepo tu pamoja. Mimi siko kwenye maji. Oh my God. Hapa. Hi guys, good morning. Hivi leo ni siku ya ngapi tuko Zanzibar? Ya nne? Ya nne.
Ya nne, but then you've been telling it as day 3.
Okay, this is day 3. Baada ya jana kuogelea watu sana, kuenjoy sana, right now tunapata breakfast. This is the first breakfast and the second breakfast is outside. This is for me and naimaliza yote. So we have a floating basket here and whoo, I can't wait to eat everything that is here and enjoy. Yeah, and actually tunaondoka leo because we didn't plan to leave today, lakini kuna nimesahau naumwa, inabidi nikachome sindano leo. So we have to leave, but we'll be back after like a week some or maybe something. Yeah, so tunaondoka Zanzibar. I'm so sad. Anyways, stay with me to see vile naingiaje kwenye maji, some few pictures and all that. Yeah. Sina mengi. I'm sad. I'm leaving Zanzibar.
Msije mkalichoka hili dera. Nilikuja Zanzibar na dera moja. Kwa hiyo hapa tumeamka tunazunguka tunatafuta nguo. First of all, nishaona. Jamani, kwani Mo huyu mtu umemtoa wapi? Mbona anauza nguo nzuri hivyo? Anastahili tangazo. Yaani huyu hatutoki bure eh? Mambo. Hii ya kwanza Dapini ichukue hiyo hapo, unaona? This one is nice. Alafu kuna hiyo ya black. Ah, hii kama ile nilikuwa nimevaa jana.
Madam, madam, naomba niwashie taa.
Mambo.
Poa.
Alafu hii hapa. I take the full outfit. I take the full outfit.
Isa. Isa. Nitilie 5,000 kwenye simu.
I love it. It's so nice. Nilikuwa naangalia leo leo Pinterest.
Lakini kofia hapana. Tafuta kofia nyingine.
Jamani, kofia mbona nzuri jamani.
Kofia hapana. Gauni sawa, kofia hapana.
Nitilie 5,000 kwenye simu.
Jamani mimi nimeipenda. Sema nimeipenda jamani. Aje leti kofia unaonaje? Jamani, si Dapi. Dapi.
Very nice.
Oh my God. Eti hii hapa shilingi ngapi mwadada?
45,000.
45,000. Haya, ngoja nikupe show. Jamani, kofia yako. Ah, naomba nitolee hii hapa. Naomba nitolee hii hapa.
Za bichi eh?
Nitolee hii hapa. Ehe, dera la kuvaa nichukue, naomba na hili hapa.
Zile swimming costume zinakuwa kama na mitandio hauna.
Sio swimming cost.
Zile sina.
Swimming costume. Swimming costume.
Nataka swimming costume.
Swimming costume.
Mimi nataka swimming costume.
Haya, hii hapa. Itanitosha?
Inamtosha.
Itanitosha eh? Dapi, this is nice, right?
You have to choose between this and that.
Na hii gauni umesema
No, I want all of them. Remember bado tuna safari nyingi. Ehe, na hiyo ya brown.
Eti unataka kuchukua ile dera?
Si dera la sasa unaona nashindia dera moja tu hili.
hili la mchana. Hili la mchana.
Mfano kama sasa hivi tunavyoenda ku change kwenye nani, sasa nikavaa hii sasa hivi eh?
Nyingine hii hapa pia ni simple.
Dapi?
Eh?
Hapana.
Hiyo 14 hiyo. Isa beba mtoto kwanza, vijana nisaidie hapa, wachague na wao.
Mimi naye.
Ona Dapi, hii hapa sinaweza nikavaa sasa hivi ambapo tunaenda kwenye ile nani?
Nimemuiba mimi huyu.
Eh. Haya, ngoja.
Aya, hii hapa, hii hapa.
Isa nisaidie basi.
Hiyo ya kwako labda. Ajira, wewe unataka nini kwani?
Sisi sijui hilo gauni.
Lipi?
Sio ni nguo nyingine.
Gauni langu nishalichagua na wewe ndio hilo hilo unalolitaka.
Una nguo nyingine kama hii?
Usinione tu, yani bakuswima kwiluka waijuza kaina.
Alafu na hii hapa jamani ya beach. Kwa wenye hiyo makalio yenu hatari.
Hii, sema huyu avae nguo za nanili za wazi.
Ni ya uchi sana.
Hiyo ni ya beach.
Be careful, no nguo za kuacha mami vitu wazi.
Iko hii ndio ile mitandio nilikuwa natafuta.
Ah, hii ni mitandi.
Ndio huu.
Hiyo ni nini jamani, mbona natuchanganya?
Au sana ila huu eh.
Basi mimi unachukua.
Eh.
Unavaa na kitopu gani kwa juu?
Ndio I'm thinking niangalia hata sio.
Hiyo nguo inabidi upate black tight ndani.
Hata the black tights tumeziacha kule.
Wapi?
Kwenye ile duka tulotoka.
Pale pita. Hii ni nini? Jamani, mimi nimependa hii sketi Dapi.
Hii haina tofauti na ile jamani ambayo umeshaichukua, naomba uiache.
Niachane nayo. Hiyo nzuri. Kubwa. Hebu tuone.
Ah, wewe uingie huko.
Ajira, wewe. Ah, wewe mwenyewe wewe unaongea hivi unaona hiki kipande hapa?
Naingia bana.
Sikia nikwambie kitu Ajira. Au mimi nichukue hii. Ah, hapana, mimi hiyo nguo nimeipenda, mimi nachukua hiyo. Nimeisema nikiwa wa kwanza, usije ukasema kwamba mimi sijui. Okay, should I take this one? I'm afraid isije kanionyesha naniliu kifuani hii.
Nini? Iko. Unaona? Hiyo itakuonyesha kifuani.
Wewe.
Lakini mimi ni mpana.
Tayari unachukua ile pale.
Kwa hiyo naweza nikavaa hiyo.
Ehe. Aya, chukua hii.
Hii hapa pia.
Toa, una sauti inachoma, yani mwisho duka liungue.
Nimefanikiwa na hii.
Mimi nachukua hii hapa. Hiyo ndio unavaa wewe? Haya, ngoja. Duka la jamani, Dapi. Ninunue na vile kama vibangili nini. Yaani sasa hivi sasa niwe kama that girl. Si ndio hivi nilikuwa nakwambia nichukue hii, nichukue hizi mbili, hii na hii. Si ndio? Hizo nyeupe, alafu kwenye hereni nichukue na hereni, nichukue na hii haya maua.
Peleni hizo hapo.
Dress of mine ama ni za pink.
Hii hapa, chukua hii.
Kweli sio hii?
Utapop. Hata hiyo kwa sababu una white.
Mimi yellow nitaivaa kwenye nguo gani hapa?
Haya.
Na hiyo nyeupe, na hiyo nyeupe nyingine au?
Da hizo yellow naomba.
Nyeupe hii kama
Hii. Si zinaenda zote? Oh, kumbe taa zipo. Au dapi hii hapa hii sio nani sana eh?
hii haina nanili na hii.
Bora hizi mbili. Hapana, hii ndio imeendana na nguo.
No. Kwa sababu hii ni white. I would advise you to go this, to go with this.
Dani kati ya hizi
Hii ni white sababu
Ah, basi tuchukue zote. Kwa hiyo hii ninavaa kwenye hii, alafu hii navaa kwenye hii, si ndio? Mimi hizo, eh?
nani? Kati ya hizi ipi inaingia kwenye ile nguo?
Ipi?
Ile ya pink.
Ipi?
Gauni lile. Kati hizi color zote zilipochukua hivi.
Hizi hapa. Eti kwenye ile gauni ya ajili hii ndio inaingia?
Gauni lipi lile la nanili?
La pink pink na white.
Lile la pink pink.
Hii hapa. Chukua hii. Mimi naomba hii.
Umesema nikutolee nyeupe?
Nitole.
Mami, hizi za nyuma.
Ona, hii nguo unaona, hiki kitopu unavyoona dapisi, hamna sehemu takihitaji labda. Kwenye kuogelea.
Hivi kwa nani yako hamna ya blue? No, sio nyuma.
Mo, pale Mo.
Sis, angalia nyuma hapo kuna
Dapa. Yuko wapi? Pale tunapoenda kuna swimming kwani? Ipo?
Kadogo.
Si, bora mimi nivae hii kuogelea.
Nifika kutosha kweli hii.
Haitanitosha eh?
Hebu tuangalie.
Swimming kadogo.
Yaani lazima niogelee kwa raha nilizopata jana.
Ama private.
Umeona ile?
Sema sio kama ile ya
Haitosha.
swimming ya pale.
angalia nyuma yao gauni jekundu hapo kuna nini?
Dapi, je, sihitaji scarf?
Kuna nguo ya beach.
Dapi.
Nikutolee.
Sihitaji scarf. Tatizo zina maua mengi.
Nahitaji sasa chukue neutral colors sema madio no.
Nitapunguzia. Niambie mwanangu.
Scarf ulizonazo ni hizi tu.
Too loud.
Na maua mengi.
Nanili popcorn.
Nenda. Hapa tumeshachukua kila kitu kizuri.
Omari. Omi.
Kuna gauni moja je niwaoneshe ni nzuri sana.
Omi.
Iko wapi?
Ngoja niwatolee.
Yaani za bichi zote ambazo unazo zitoe.
Hii una white yake?
Ah, ipo moja tu black.
Hiyo nimechukua ya yellow yake.
Hamna sehemu ya kuziweka, hizi nguo ni nzito.
Nitoa hapo chini kwa hicho kizulia chekundu.
Utalionea wivu.
Haya, vitu vyangu.
Color combination nzuri.
Ina?
Color combination yake nzuri.
Haya niwekee pale.
Sema huyo.
Twende beach.
Na hiyo
Twende beach.
Hapa beach unavaa au pia
nyeupe.
Naenda beach.
unatokea.
Ah, hizi hamna anayeweza vaa.
Eh.
Ni nzuri sana lakini nzuri.
Nataka kushuka.
Sema hamna anayeweza vaa. Yaani sisi tu sio mambo yetu.
Za beach tu. Ah, okay, samahani. Najua za beach hicho cha beach pia unavaa na tight.
Unavaa na tight ndani? Hii hapa nitolee usije ukaisahau.
Pai kuvaa tight ina kazi.
Anataka tembee tembee.
Ito.
Yaani pesa kidogo hapo.
Kitopu hicho.
Aje niwekee hapa nione wewe umepata nguo gani. Umepata hii top, inabidi upate top ya kuvaa juu. Ona Dapi. Ehe, umepata hii, si ndio?
Kuna hii dress.
Umepata hii sketi.
Afu na ile pale gauni yangu iko wapi?
Ipi?
Ile umenitolea hapo. Hii huku.
Kuna nyingine ziko hapo.
Nyingine.
Oh.
Can I be?
Oh, gona so. Mimi naomba hii t-shirt kubwa itanifaa mahala. Naomba nitolee hii t-shirt.
Halo. Hey kaka.
Alafu nadhani na kwa ajili ya paraseli crystal.
Nini?
Ya ile paraseli unaenda kusema sijui. Kama nguo ambayo inaenda na upepo kidogo crystal.
Umu hana umu. Mudi. Hilo shati unalipeleka wapi?
Yeah. Mwenyewe nimekosa
Hilo shati jamani hapana. Lakini nakwambia hii shati ni kali.
yaani shati ambalo mtu hivi anayenishuti namuona hivi. Wewe
Niwekee pale.
sina, sitaki vitu vyenye mushkila.
Jamani, hili shati ni jamani, this shirt is nice. This shirt ni transparent hili.
Ndio.
Topu nisijalia.
Hili shati linakupendeza bwana.
Naona white inaonekana kabisa.
Eh? Au unataka uvae hii?
Ah, hiyo sasa hiyo si ya mabouncer. Labda tuende duka la kiume tutapata
Twendeni duka kule. Omari, hebu ona jamani chama, hebu oneni hizi nguo.
Ndio hii material mimi za kina
Basi bora hii unaweza ukavaa vesti nyeupe ndani.
Kama hii hapa at least.
Chukua hii uvae vesti nyeupe ndani.
Kwa sababu hii naweza nikaivaa beach wapi.
Yaani ni mdoli plus maana.
Ila hii.
Chama ilibidi apate kama, lakini sasa this one no quality. P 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 P. G G G G G. Ushilie, ushilie toto. Ulisha kumwona Jokeli? Ndio wewe mimi Jokeli. Mwah. Mwah. Sasa ule ulikuwa unasema ananikataa, ulitaka kuninyima uzi.
Mpaka nimembeba,
Bibi mwenyewe anahangaika.
Toto.
nimemwambia anaweza akaokota. Yaani nimefresh na vingi.
Toto. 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 Toto.
Sio
We, subiri nitakupeleka kwa Harmonize, usilie, usilie.
Kwa nini Harmonize?
Unaona nimesema Harmonize kalia. Haya nitakupeleka kwa nani? Sawa, haya basi basi. Haya, kwa nani? Nitakupeleka kwa Diamond. Haya nitakupeleka kwa Diamond. Naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula na kalisha vika.
Basi kwa Alikiba.
Kumbe hata ukilia ogopi. Aya basi basi basi.
Kuangalia wewe.
Chukua hela. Aya chukua hela. Chukua hela. Chukua hela. Chukua hela.
Anatafuta mama yake. Mimi naenda
Chukua. Ah, mbona sasa unazichukua?
Sasa unachukua.
You take my money? Ila watu wanapenda hela jamani. Cheki sauti, yani analia kwa kusikia. Umenipa?
Kuzuia.
Haya. Haya bye. Haya. Naitwa Zuchu Zuhura. Anenda. Naitwa Zuchu Zuhura. Huyo. Na hela yangu kanichukua.
anapopenda hela mchawi.
Mbona hajazitupa? Zitupe basi. Njoo. Njoo. Njoo.
Hii dress vipi?
Anamtafuta mamake.
Hiyo ni na top.
Huyu huku. Huyu huku mama, mama.
Ni
Huyu huku. Huyu huku.
ni Huyu hapo, sogea kuone.
Huyu.
Ni vipi?
Jamani, mtoto mzuri sana mashallah.
Asante.
Nimetamani kuzaa lakini
Una mtoto?
sina.
Kweli? Unajua una mtoto?
Sina ndugu yangu, hawataki kuzaa na mimi.
Amekutolea. Si kweli, anakataa nani?
Nitapata.
Uongo. Kuna siku utasema hivyo nitakuuvua.
Eti wakaka mnakubali? Si kweli, nakataa.
Hawataki jamani, wanasema mimi na mdomo eti.
Wanasema una kielele.
Eti na mdomo. Kwamba nitaongea sana mtoto atafariki.
Unaongea sana.
Ndio maana mtoto umeacha kijijini.
Akianza kusema majizo mtoto aondoka.
Au na mtoto umeacha kijijini.
Mtoto akipa sasa hebu imagine ndo katoto kangu kamepasua glass kama ile siku tunaingia hotelini pale.
Tena najua na mtoto wa kiume.
Bonge moja la teke kanadondokea spa huko.
Navyojua mimi una mtoto wa kiume. Navyojua una mtoto wa kiume.
Sina.
Wapi hizo habari umezisikia? Haki ya Mungu najua una mtoto wa kiume.
Tunapatikana hivi.
Ulikuwa unadhani mimi nina mtoto wa kiume?
Hizi zitoke nimeenda kuchukua.
Hapana.
Anazo.
Ah, sio.
Yaani
Yaani hana nyingine zaidi ya hizi.
Majina sasa hivi ni mawili, ni Chama na Omari.
Ajira.
500,000. No.
Kunywa yogurt, kunywa yogurt ndugu wangu. Piga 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 piga. Tamu.
600,010,000.
Unajua Ajira natamani angekuwa na nywele kama zako.
Isa. Isa.
Huoni hizo rasta kichwani?
Zipi?
Hizi.
Zako. Za marehemu hizo.
Nywele zangu ushaziona nikifumua. Na bana sasa hivi.
Sio kama hizo.
Ngoja niagize pale.
Lake linaitwaje?
Sasa duka yako
Sina hata bango.
Hauna tabango?
Nadia tu.
Nadia. Jina, ngoja tu. Unaweza kutaja namba yako ya simu? Haya. Haya jamani, tumekuja tulikuwa hatuna nguo kabisa. Unajua tulipanga kukaa huku siku 3, lakini kwa namna mambo yanavyoendelea hatuna uhakika na siku ya kuondoka. Kwa hiyo siku tu tutaamua, tutaamka, tutaondoka. Kwa hiyo tumekuja hapa kununua nguo, tumepata duka la huyu mdada mzuri jamani kwa Zanzibar. Kwanza nguo zake ni affordable. Njoo, njoo. Nguo zake ni affordable, ana nguo nzuri, tutaziweka Insta, mtaziona kila post nitakaweka, nitaweka namba yake ya simu. Unaweza ukawatajia namba yako ya simu.
Naweza. Kwa jina naitwa Nadia, nipo Nungwi. Namba yangu ya simu 0652334061.
Kwa hiyo tumeshapata hapa nguo zetu za kuvaa.
Karibuni sana.
Mimi hapa sasa ili dela nalikapumzike. Maana ancestors are saying Niffer, put that dress down.
Sorry, picha.
Bye.
Picha kama picha.
Bye.
Bwana, hii video inatosha, mimi picha ninatoka vibaya. Namba yake ndio hiyo alionipa, sijui. Ah, Mo anayo. Au Mo ni mke wako? Mke wake.
Hapana, mimi simjui.
Kwa mtu akataka kufanana na wewe.
Eh, ndio rasta.
Wala nimemwona haki ya Mungu.
Sema wallahi. Namba yake umetoa wapi?
Wallahi. Si pale kwenye
Bafu mbona ulikuwa mkali?
Eh,
mlango meka.
Mbona ulikuwa
hilo ndio swali langu. Mo alikuwa mkali.
Hapana, mimi nilikuwa ananikera kwamba anachelewa.
pokea sasa?
Alikuwa anachelewa.
Kumbe ni mke wake.
Dogo naye kasema
Luxury hotels, eh? Wanakuwa wamejipanga nini? Angalia sisi huku tumetoka kununua nguo. Huyu ana mifuko, kule kuna mabegi, lakini tunakuja sehemu nzuri. Very luxurious place. You know. And jamani, I love this. Any one thing about Zanzibar, man, they know how to eat. Wana mpaka quad bike ndani ya hoteli. Yeah, it's so nice. You know what I mean? Look at the houses, everything. Alafu umeona ile meza pale tena imekaa kama angalau. Yaani wana vitu vyao tu vizuri. Let me show you. Look at this. I love it. Just the small things, lakini zina add details kwenye angalia view, watu waliopakana nao, the view is nice, hauoni miti, hauoni nini. Hapa sasa nikabadilishe dera. Nivae nguo za vakacho. Two. We have two of them. We have hii inaitwaje?
Zinaenda wapi? Hekalu kule moyoni, moyoni kule.
Hekalu. Okay. Hapa mimi naenda kukaa kwenye hekalu because I'm a queen. Kakae moyoni kwa sababu natafuta kupenda.
Nakaa hekalu, sisi ma princess.
Wewe, sitaki kukaa na wewe jamani. Kwa lazima uende kwa sitaki.
Twende tu.
Jamani, Dapi, sitaki kulala naye mimi huyu mtoto jamani. Sasa kwa nini analazimisha?
Yaani kuzuri huku.
Ndio nimesema sitaki. Unaingiaje kwenye nyumba yangu kabla mimi sijaingia kuangalia jamani? Hivi what is this? Get out. Get out.
inabidi atoke.
Ajira, nimesema get out. Hivi huyu anahisi mimi namtania. Nimesema get out. You cannot reveal the house before I see it myself.
Atoki.
Hebu nishike hizi nguo hapa.
Get out.
Nimekwambia, nimesema toka, afu chiki mmeshaniharibia, mmeshaweka mabegi kwenye meza. Mtu nataka niingie nioneshe nyumba yangu ilivyo nzuri. Mmeshaweka mabegi kwenye meza. Ajira, una matatizo gani? Wewe nita nenda ukatoa mfuko ulioweka pale mezani bana. Hivi nahisi mda hata mimi nacheka cheka hapa natania. Ah. Ajira akatoa huo mfuko ulioweka pale, nataka kuingia ndani kureview nyumba.
Mifuko sinatoka.
Akaitoe sasa.
Sasa why do you need to panic over that?
Toa kila kitu, yaani kama nyumba mlivyoikuta.
Lakini mimi ndo nimeweka hivyo vitu vyote. Simuite na walioweka ndo akatoe.
Wewe pita hivi na kisauti chako hicho kama nanili alarm za ambulance bana. Okay.
Tafiki tena.
Hi guys. Ndio wanaboa. Hi guys, this is Nakupenda Boutique ambayo iko Nungwi. Jamani, wameacha mifuko. Hivi unajua, subiri yani wameacha tena mifuko.
Inabidi tumtolee. Sasa ilikuwa ipate review safi sasa.
Yaani mimi nataka kitu kisafi, nataka kitu kizuri. Mtu kabebe hivi jamani, hivi mmeona mtoto anapokuwa afu mnaniambia mimi naongea tifa, kuongea taratibu meo. Wewe ukipewa ajira siku mbili utamweza. So guys, kama mnavyoona wameacha begi.
Way, I really really love it. Hii nyumba yao wameitengeneza kwa wood, okay? So we have this beautiful modern kitchen here. It is so so good. Lakini pia, you see the way setup ya viti iko so so nice. I really love it. Na wanajua wageni wanapenda kutengeneza content, wameweka mpaka ring light, kwa hiyo ukifika unaweza ukashoot TikTok zako na nini. Then we have the rooms. Sijui na room ngapi? Let us see. Woo. Wow. Wamepamba hadi na wow, I love the mirror. Everything is just so nice. Look at this. This is so nice. Umeweka sehemu hapa usiku kama unataka kuangalia zako nini nini nini, unaweza ukakaa. Nakupenda Boutique in Nungwi, Zanzibar. Okay. Mimi nikifikaga sehemu kitu cha kwanza nachoangalia ni choo. Kwa hiyo nataka nione choo kikoje. Okay, wow. The space. Choo kina space ya kutosha. I love it. This is so nice. Yani mandhari ya humu ndani inakutoa kwenye ule mjini mjini sana, inakuleta traditional, okay? Kwa wale watu ambao tunapenda, yani mimi nimesema nataka hotel ambayo inanipa vibe kama niko kwa yani nikisema kwa bibi nitakuwa sijui napatia, kwa sababu nyumba hivi pia kijijini kuikuta sio rahisi, lakini there's just a way wazungu nyumba zao wanavyozitengenezaga zinakuwa na ile theme ya wood, kama hapo ukiwa umesimama ukiangalia chini, so nice. Alafu hawa watu wanaotengeneza hotel Zanzibar wanajua sana kuminimize space jamani. Yani unakuta yani Zanzibar, hey, nisiongee sana kwa sababu mimi mwenyewe takachokifanya Mungu ndo anajua. So this is the second room. It's actually the same kama ile room ya kule. So it's up to me kama nitalala chini au nitalala juu. I guess nitalala chini ili nikitaka kula muda wote naweza kufikia fridge. Fridge iko juu. Yes, unaona ukiwa hapa, hii ndio view ya chini. Nimependa sana. Ukiangalia nje mandhari ni mazuri. The green kule nje unaona the green things nini. Nimependa, nimependa. Na kwa kina Ajira nadhani pako hivyo hivyo. Ngoja tukaangalie. Sitaki kulala naye mimi. Wala kusumbuana kelele. I love it. Oh, kuna swimming pool. Kuna swimming.
To the family China.
Jamani Zanzibar. Wow. You see this? So nice. Kuna mpaka swimming pool. Kwa hiyo unaweza ukaweka viti hapa, nadhani watakuwa navyo. Unaweka viti vyako hapa with your family, mnapiga story, mnaingia kwenye maji, mna swim nini nini nini. Yeah. Kile chumba kingine kiko kama hiki eh?
Tofauti.
Ah, ni tofauti. Ah, okay.
Kila kitanda chumba kimoja, kitanda kikubwa.
Ah, ni huku ni chumba kimoja. Huku ni vyumba viwili. Okay. Kwa hiyo vikiwa ni vyumba viwili tofauti, the price inakuwa ni tofauti eh?
Yeah.
Ah, okay. Jamani, mmeona hizi quad bike tutakuja kuendesha tu. Very soon. Hi Adra. I love you. Jamani, mnaona sasa huko hawajaweka mabegi nini? Muona jinsi palivyo pazuri. Kuna swimming pool hapa. And then tunaingia huku ndani. Jamani, nimebaki jola, narudia tena kwa sababu nilikuja na nguo. Mimi nalala huku.
We hekalu.
Omari, kule kuna vyumba viwili, mimi niko mmoja. Sasa tutalalaje wote huku?
Huwezi ku. Si umesema unataka hekalu?
Hapana, mimi nalala huku.
Take your hekalu.
Hapana, aje anapataka kule, si unaona mpaka tumetaka kugombana, alale kule. Mimi nalala huku. Jamani,
Mimi nalala huku nimealisha.
we look at this. Look at the bathroom. Njoo onyeshe, njoo onyeshe, njoo onyeshe bathroom. Ili bathroom liko tofauti na la kule. Umeona? Liko tofauti na la kule. Liko vizuri sana. Umeona? Yaani cheki huku juu, details za huku juu ni nzuri sana. Alafu nimependa ile detail ya hapa. Omari, naomba ushuke. Yaani this Omari.
Nashuka. Alafu mimi nilikuwa najua uko hekalu.
Everybody anatamani angekuwa na marafiki kama mimi. Naona kwenye comments, jamani, usimwite Omi, mwite sijui, usimwite Omari, mwite Omi. Nikikupa huyo Omi, Utanirudishia mapema na hela utaniongezea. I love this room so much. Utofauti wake kwanza, you see the staircase iko katikati. It is very simple, it's very nice. So
Pole pole, wait.
kabla hujasema nilikuwa natembea vizuri tu.
Basi sawa.
Haya, njoo. Yeah. Mimi nalala huku.
Hilo puto unajua kazi yake?
Nini?
Nini?
Ili puto? Sila kulala mtu gani ukiwa unapumzika unataka kutumia simu nini? Usijifanye unajua sana Omari. Haya, this is nice.
Sijaliona.
This room is so nice. This room is so good. I am going to sleep in this room. Na yenyewe ina swimming pool pale chini. This is Zanzibar. Hivi mpaka sasa hivi tumeenda sehemu ngapi? Tatu.
Mm.
Tumeenda sehemu tatu. Na hatutotaja majina ya hayo sehemu, lakini hapa panaitwa Nakupenda Boutique Nungwi. Yes. Kwa hiyo kama unataka kupata good time, njoo. Tena ukiwa na birthday party hapo wakikutengenezea hiki chumba. Hey. Mtoto anakuwa amelala asubuhi, ni mwendo wa hapa tu. Hapo mwasha kispika happy birthday to you. Anashuka. Oh my God, baby. Oh my God, baby, this for me. Oh my God. Vya proposal. Guys, nimeshawapa room tour. Naomba niende nikaoge, nibadilishe nguo, nipate huo msosi, nikishamaliza mambo mengine yaendelee. But kwanza mmepata room tour jamani, nikakipumzisha hiki kijora. Nipige mdaga. Okay.